Tabiri Wanyenda. Samahani, subiri kidogo. Tabiri Wanyenda. Namtafuta mwanao.
Tukise.
Ah, nishasahau. Eba yo. Ndio maana nauliza, unamtafuta mwanao?
Wewe umejuaje?
Sio kujua tu. Mimi nafahamu mpaka sehemu alipo.
Unataka kuniambia unajua mwanangu alipo?
Mwanao amefungiwa. Na kwa taarifa usizozijua, mwanao amebakwa.
Naomba ongee taratibu, watu wasije wakasikia.
Habari ndio hiyo. Mwanao amebakwa.
Aliyemfanyia hivyo nani?
Mimi mwenyewe sijui. Ila nimemkuta pale kwa Kamkanya ndo anazungumza.
Ina maana Kamkanya ndo amembaka binti yangu?
Ah ah, mimi sikusema hivyo. Usiniingize kwenye ngele. Wala sikusema hivyo. Nimesema hivi, mwanao amebakwa. Nimemkuta pale kwa Kamkanya wanazungumza.
Sawa. Asante kwa taarifa. Lakini naomba iwe siri yangu mimi na wewe.
Ah, mimi nimekuelewa vizuri. Lakini hii taarifa ikimfikia chifu itakuwaje?
Na ndio maana nikakwambia naomba iwe siri yangu mimi na wewe. Naomba ukae kimya, mtu wote asijue.
Unabaya.
Naomba iwe siri yangu mimi na wewe.
Haina shida. Haina shida.
Mtu wote asijue.
Haina shida. Siri nimeificha.
Askari.
Ndio mtawala.
Tunaondoka tunaelekea kwa mtabiri wa Nyenda.
Ah, mtoto mzuri.
We koma. Nilishakwambia ujinga ujinga wako mimi sipendi. Habari za kuanza kukutana na mimi kuanza kuniambia mzuri mzuri sitaki. Iwe mwanzo na mwisho leo.
Kwani kuna ubaya amekutana mtoto mzuri?
Yaani nakataa tena bado unarudia.
Yaani hapo ndo anazidi kunichanganya. Yaani mimi nakupenda na ninakusifia, alafu wewe unakataa kusifiwa.
Sitaki.
Na nataka wewe nikuoe kabisa, nikuweke ndani.
Yaani wewe unioe mimi?
Si ndio jamani?
Nitaangalia na mtu wa kuolewa naye, lakini sio wewe. Alafu ukiendelea na hizi tabia zako, nitaenda kumwambia mama. Sipendi.
Au nikuite mtoto mbaya ndio utalizika. Ah, ujambo mtoto mbaya. Naomba tusifikie huko. Kwa taarifa yako mimi nataka nikuchukue kabisa. Ukae ndani ili usije ukapata matatizo kama alivyopata wenzio. Basi sikiliza. Tumalize tata.
Unataka mali kiasi gani?
Ha! Eti mali kiasi gani? Kwa wewe unavyojiona unaweza kunitolea mali mimi?
Usinizarau. Na kwa taarifa yako, mimi hela ninazo. Haiwezekani.
Una nini wewe? Mtu mwenyewe kapuku ni Mungu uko huku mchoma mkatu. Nitakupeleka wapi? Huna chochote cha kuweza kunioa mimi. Kwanza mimi siwezi kuolewa na mbea mbea. Asijua kama wewe mbea kijijini hapa nani?
Ila umbea ni suna ujue.
Kwa suna ipi?
Unanzalau. Unanzalau. Mimi sio mbea. Ila mimi natembeza taarifa zenye ukweli. Na kwa sasa ninapokuambia hapa kijijini kuna matatizo yanaendelea. Yasije kukuta kama nakuta wenzio. Na sikwambii sasa.
Hamna bwana, niambie.
Kwanza utakubali mimi nikuoe?
Wewe niambie hayo mengine mbona yanazungumzika tu?
Au nakuuliza kwanza. Nikikwambia utakubali nikuoe?
Yanazungumzika hayo.
Sasa usichokijua kwa taarifa yako, rafiki yako Yoranda amebakwa.
Yoranda kabakwa?
Unauliza tena? Mimi nakwambia wewe unauliza tena. Nimeshakwambia kwamba taarifa zote za kijiji hichi ziko hapa. Na amefungiwa ndani huko kwa Kamkanya.
Tukise.
Ebayo, kuna dalili mbaya nimeziona leo asubuhi. Nataka kujua ni nini kinachoendelea kwenye himaya yangu.
Mtukufu Chifu, hizo dalili mbaya hata mimi nimeziona, lakini nashindwa kuelewa kuna kitu gani ambacho kimetokea.
Hivi ni kweli mtabiri ufahamu kinachoendelea? Na hii imeanza lini? Naomba utazame tujue nini kinachoendelea.
Sioni dalili yoyote.
Ah, huu ni upumbavu. Nani atakuwa amefanya mambo haya? Nikija kufahamu kuna mtu amevunja mila na desturi ya kwenye himaya yangu, kichwa chake kitakuwa halali yangu.
Chifu wangu, naomba unipe muda, nitalifanyia kazi.
Sasa naondoka. Hakikisha unachunguza tujue nini kinachoendelea.
Tangazo, tangazo. Wanakijiji wote wa himaya hii mnatangaziwa kuwa kesho kutakuwa na mkutano kwa chifu. Wote mfike bila kukosa. Mida ni hiyo hiyo tunaokutanaga. Atakayesikia tangazo hili amwambie na mwenzie. Inatosha hiyo.
Tukise.
Eba yo. Vipi mwanangu asubuhi asubuhi wapi tena?
Nenda hapo juu, mama ameniagiza magimbi. Mama alikuwa anakuulizia kweli, sijui kuna kitu ulimwahidi, maana kakuulizia huyo.
Mama yako naye jamani. Asiponiona siku moja tu anakuwa na wasiwasi vibaya. Mimi bwana nipanga kuja kummalizia kusuka, asi hata na wasiwasi.
Ah, maana mama alikuwa anakuulizia kweli. Ngalela mdogo wangu aji, Ngalela aji, Ngalela. Nikamwambia mama hatakuja tu, usijali.
Hiyo hiyo tu ya kumsuka, kuna shida nyingine basi?
Haya sawa, lakini mamdogo, umesikia tangazo?
Tangazo?
Eh, tangazo.
Tangazo la nini tena?
Tangazo yule bubububu sijui kiziwi yule ambaye asikisiki vizuri yule. Yule mbea mbea yule. Alipita, alikuwa anatangaza tangazo kwamba kwa chifu kuna mkutano wa dharura.
Mwanangu, mimi mwenyewe hata sijalisikia hilo tangazo. Kutakuwa na nini?
Tangazo na hisi litakuwa linamhusu Yoranda. Kwani mama mdogo yeye hujui?
Sijui, ndio maana nashangaa.
Ana siku 3 Yoranda haonekani nyumbani kwao.
We.
Ndiyo mama mdogo.
Mwisho sijasikia. Ndio wewe unanipa taarifa kwamba Yoranda kapotea. Kaenda wapi mtoto jamani?
Hata mimi sifahamu mama mdogo. Ila taarifa zinavyosemekana ndio hivyo. Mama yake anamtafuta we, japokuwa na utabiri wake wote lakini hajampata. Siku 3.
Yoranda kaenda wapi mtoto jamani yule jamani?
Mimi mwenyewe namuombea usiku na mchana. Haonekani yule binti wa watu, maana kuona haoni, sijui alikuwa anatoka wapi maskini.
Mwenyezi Mungu, mjalie huko alipo awe salama jamani. Ay, mwanangu acha mimi nifike hapo chini. Mimi nipo, ila nilikuwa na mpango hata hivyo kuja nyumbani kwenu.
Aya sawa mama mdogo, baadaye.
Yaani hiyo ndio shida yako kubwa rafiki yangu. Hujawahi wewe kuyamaliza mambo. Swala la binti mimi sinaye tushaongea tena tukamaliza tena ndugu yangu. Haya nini tena ambacho nataka tuanze kuzungumzia kitu kimoja kama watoto wadogo tunaongeaga tu swala moja kaka. Tumeongea tumekubaliana kwamba lazima tumsaidie. Haya nini sasa unarudisha tena mada nyuma kaka?
Tatizo hujui mila na desturi za kijiji hiki. Sikiza nikwambie Beni. Unakumbuka nilikwambia kwamba kuna kikao kwa chifu?
Ehe.
Sasa usichokijua, chifu ameshaanza kuhisi kitu.
Sasa hiyo ndio inakutisha? Kama kuhisi mtu sikahisi tu kwani kathibitisha? Yeye kahisi ataendelea hivyo hivyo kuhisi, hajaona wala hajathibitisha chochote. Wewe hicho ndio kitu ambacho kinakutisha?
Labda nikwambie mila na desturi za kijiji hichi. Mwanamke au mwanaume wakikutana pasipo ndoa ya kimila kufanyika na mizimu kulizia, matatizo makubwa yanatokea katika kijiji chetu. Matatizo hayo kama vile mvua kutokunyesha kwa wakati, maji na miti kukauka, na inasababisha balaa katika kijiji chetu.
Sasa ndugu yangu, kwa hiyo tunafanyaje? Maana mimi na wewe hili jambo tumeshaliongea tayari. Eh? Tumeongea tumekubaliana. Haya, tunampeleka wapi? Tutasema tumchukue tuende tukamtelekeze. Haya, tumemtelekeza kaenda kakamatwa, ulikupo wapi? Kakutaja inakuwaje ndugu yangu? Uone kwamba bado itabakia kuwa shida pale pale?
Kamkanya. Mwanangu yuko wapi?